Haya na gharama hii ya majeruhi na maziko haya yanatekelezwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ameelekeza kwamba watu hawa walikuwa wanapita kwenye wilaya ya Tanga Korogwe. Kwa hiyo walikuwa njiani. Sasa sisi kama serikali tuna wajibu wa kuwasaidia wasiingie kwenye gharama ya kuchangisha. Kwa gharama zote za mazishi inasimamiwa na mkoa wa Tanga chini ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo baada ya ibada tutaaga miili, tutaweka kwenye magari ambayo yako tayari hapa yanapangwa, tutaelekea Rombo, tutakabidhi kwenye kamati ya ulinzi ya usalama ya Rombo, na sisi kama viongozi wa Korogwe tutabaki huko kwa ajili ya mazishi kesho.
Hello. Mwenye gari ya Alphard anaombwa pale nje aende kuisogeza. Mwenye gari ya Alphard anaombwa akaisogeze pale nje tafadhali.
Kwa hiyo mazishi kwa upande wa majeruhi ni kesho, na ile maiti iliyoko Dar es Salaam Muhimbili, mkuu wa mkoa ameshafanya utaratibu na wilaya ya Kinondoni tasafirisha mwili kuelekea Rombo. Nafikiri usiku huu ataanza safari kuja Rombo.
Wito wako sasa kwa wakazi.
Wito wangu ni kwamba kwanza niwashukuru sana wananchi wa Korogwe kwa ushirikiano waliotoa tangu ajali imetokea, lakini kama unavyokumbuka tarehe 3, tarehe 4 na leo tarehe 5 tulikuwa na ndugu wa marehemu ambao walikuwa kwenye ile kosta ya pili ambao wao walibaki hapa bila hawana madhara, ndio tulibaki nao, wametunzwa na wana Korogwe, wamehifadhiwa na wana Korogwe mpaka leo, na viongozi wa dini wamekuja hapa kwa ajili ya kutufariji na kufanya sala na ushirikiano kama ulivyoona. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwanza nawashukuru wananchi wa Korogwe kwa kutoa ushirikiano kwenye tukio hili ambalo lina huzuni kubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini vile vile nitoe wito kwamba ajali ni ajali, lakini kuna ajali ambayo katika mazingira ambayo tuliyaona hata viongozi wa polisi walipokagua, ajali imetokana na uzembe wa dereva wa Fuso. Kwa hiyo nitoe wito madereva, leo nchi nzima iko hapa, serikali nzima iko hapa, tumepoteza maisha ya watu 20 kwa ajili labda ya uzembe wa watu wachache. Kwa hiyo nitoe wito, na pengine tutaangalia hizi safari za usiku ziwe na kanuni zake maalum, kwa sababu imeonekana sasa. Jana nilikuwa naongea na dereva mmoja anasema, mimi ni dereva wa miaka 34 kwenye barabara. Anasema kwa uzoefu usiku hakuna ustaarabu wa uendeshaji, kila mtu ni mbabe. Kwa hiyo wao wenyewe wanakiri kwamba usiku, kwa sababu hakuna watu wa usalama barabarani, wao wanaamua kila mtu ni mbabe kwenye barabara. Kwa hiyo labda tutengeneze na kanuni za safari za usiku, sababu tunapoteza watu wengi, tunapoteza nguvu kazi, tunapoteza na gharama kama hii. Lakini angalia, tunapoteza ukoo mmoja watu 18. Imagine huko Rombo tunaenda kuzika familia moja, ukoo mzima umeteketea kwa sababu pengine ya uzembe wa mtu mmoja. Kwa hiyo ni jambo baya sana, na sisi tumeumia, na kama viongozi tutaimarisha ulinzi hata ikibidi kuweka doria usiku.
Nashukuru sana. Asante sana.
Amekaa sawa? Amekaa sawa?
Twende.
Na mpenzi mtazamaji wa AKIDA TV, na tuko katika ibada ya mazishi.